Brothers and sisters, welcome. Hii ni A Digital pamoja na AFM 92.9, na leo tuko na exclusive interview ambapo tupo na mwigizaji ama tuseme ni msanii anayekwenda kwa jina la Kimoka. Leo ametembelea bwana na atakuwa na mengi ya kuzungumza na leo, na kama mtazamaji utapata kuyafahamu kutoka kwake. Karibu sana bwana.
Shukrani sana bana.
Vipi?
Ah, mambo yanaenda mzee wangu.
Mambo yanaenda. Karibu sana.
Shukrani sana bana.
Wakati tunaendelea, labda kwa ufupi ya mtu labda ambaye hakufahamu kwa sasa, unaweza ukajieleza.
Mimi naitwa Kimoka kama ambavyo ulivyosema, ndo jina ambalo linalofahamika na watu wengi sana yani mashabiki zangu pamoja na watu ambao wako katika tasnia. Lakini pia mimi ni mwigizaji, mimi ni multi talented. Nafanya vitu vingine vingi sana. Ni mwigizaji, ni director, ni mwandishi wa script na lakini pia nina kampuni yangu inaitwa Kimoka Entertainment.
Sawa, asante. Labda tungependa kufahamu ni kipi ambacho kimekusukuma wewe mpaka unaamua kufanya media tu.
Mi nafanya mara zote nimekuwa nikifanya media tour kwa sababu mimi huwaga sifanyangi tu media tour kwa sababu nataka tu nizungumze, ila nafanyaga media tour kwa sababu kuna ujumbe mnataka niwape wa Tanzania. Kwa sasa hivi nina series yangu inaitwa Kiraka na inafanya vizuri mtandaoni, na nikaona ni vizuri zaidi kushare na watu kwamba jamani, kama kuna mtu ambaye hajaitazama ama ameitazama, comment zao nini, kwa niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania juu ya hii series ambayo inafanya vizuri sasa hivi inaitwa Kiraka.
Ndio. So, umetambulisha series ambazo unasema inaitwa Kiraka na iko YouTube, si ndio? Labda mtu mwingine labda angependa kufahamu ni upi labda ulikuwa msukumo wako ambao umekusukuma mpaka kuunda hii kazi, au tuseme mwanzo au chanzo cha hii kazi ambayo leo unaamua kuitambulisha kupitia media.
Kazi ya uigizaji ama kazi ya Kiraka?
Hii kazi ambayo ni ya Kiraka.
Hii kazi ya Kiraka ni idea tu imekuja, na nilikuwa nimefikiria kutengeneza kazi kubwa sana, na mwisho wa siku imefanikiwa, na nimeona ni kazi kubwa sana, na ndio maana nikaamua kuifanyia media tour, kwa sababu kuna baadhi ya kazi ambazo nimefanya lakini sijafanya media tour.
Ndio.
Lakini kazi ambazo nishafanya media tour ni series ya kwanza inaitwa Jini Mahaba, lakini series nyingine ni hii hapa ya Kiraka. Kwa hiyo nikaamua ni introduce.
Kwa ufupi labda imekuwaje ukachagua hili neno la Kiraka? Labda kuna maana yoyote nyuma hili jina na kazi yenyewe
Yeah, hii Kiraka ni maana yake ni mbadala. Yaani kama vile akitolewa mtu fulani, akiingia mtu fulani, ndo hiyo ndo maana yake ya Kiraka. Lakini kiraka ni kwa maana ya kawaida ni sehemu kama sehemu ambayo imechanika au imetoboka, uki replace pale ndio inaweza ikawa kiraka. Lakini kiraka ya umo kwenye series hiyo ni tofauti kidogo. Ina maana nyingine tofauti na ambavyo tunavyojua sisi.
tunavyoelewa?
Yeah.
Labda ungeweza kutuelezea labda ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo ama umekumbana nazo wakati unaandaa hii kazi ya Kiraka?
Of course changamoto mara nyingi huwa mimi sipendagi kuzungumzia sana changamoto kwa sababu naamini changamoto ni sehemu ya maisha na sehemu ya kazi. Ukiwa unataka kuandaa kazi nzuri, changamoto lazima. Na changamoto nachukulia ni kama sehemu ya kujifunza. Na hii kazi yani kifupi kazi imenifanya sometimes nimekuwa silali, sometimes nimekuwa yani hata mwakula sina kwa sababu ya hii kazi, kutokana na changamoto. Ukitaka kuandaa kitu kikubwa lazima kiwe na changamoto. Unaweza kukuta kazi zinazingua, esi production mtu kafanya hiki na kile wakati mna shoot imekuwa hivi, mtu mwingine kapata uzuri. Kwa kuna mambo mengi afu kazi inabidi iende, watu wa mtandaoni wanatukana, wanaona kazi inachelewa. Kwa hiyo yani wewe producer ndio unakuwa unaumiza kichwa zaidi kwamba sasa hapa nitapelekaje kazi kwa haraka. Hakuna mtu ambaye anayejua changamoto unazopata zaidi ya wewe mwenyewe.
Kweli labda tumesema labda miongoni mwa wasanii wa ambao wapo kwa sababu kuna labda unaweza unaona wanaweza wakafiti katika hii kazi yako ya Kiraka,
Ambao waliocheza.
waliocheza na kuna wengine labda ambao hawajacheza ungetamani kuwaona katika kazi yako, kwa sababu si ni ambayo inaendelea.
Inaendelea na umo waliocheza wako wengi. Waliocheza wako wengi, wako kina Chumvi Nyingi na game yake na watu wengine wengi sana. Shout out pia kwa Chumvi Nyingi kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wametoa support kubwa sana humu. Wamefanya kazi kubwa sana kuanzia sini za mwanzo mpaka sasa hivi hapa sini za Senior episode, kuanzia episode ya mwanzo, episode ya kwanza mpaka episode ya 13. Kwa hiyo siku zote wamekuwa wakisupport. Lakini ukizungumzia wasanii ambao nataka wacheze, kiukweli bado sijaona mtu ambaye mwingine wa kusema sasa huyu yani huyu ndo yani angefaa. Mimi naona walocheza humu peke yake ndo wanastahili kucheza. Otherwise labda kama mtu kama atakapofungua msimu wa pili, kama kuna mtu nafasi yake ipo atajoin, kwa sababu series inakuwa ina mahitaji kutokana na inavyoruka. Unaweza ukaruka hivi ukaanza mwanzo hivi, alafu baadaye ikahama tofauti na ambavyo ulivyoanza kuiandika series.
Sawa. Je, kuna swali la binafsi kidogo, tunasema kwamba hivi kabla ya hapo ulishawahi huko nyuma, kabla ulikuwa na ndoto za labda za kuja kuwa mwigizaji ambazo kwa sasa ndo ama uigizaji tu umetoka tu hapa karibu?
Mimi uigizaji nimeanza tangu niko mtoto. Nimeanza tangu niko mtoto. Tangu nilipokuwa almost miaka mingapi? Kama 15 kwenye uigizaji. Kwa hiyo nilikuwa nafanya series na nimekuwa katika production kubwa za watu wengi sana ambao A-list ya master ambao unawaona wewe sasa hivi hapa. Nilikuwa katika production, nyuma ya production, they say kama assistant director, basi say continuity, say ndani tu ya crew. Lakini baadaye nimefanya series kubwa kubwa tofauti, sijui TBC, kuna series ilikuwa inaitwa Nusura, nilikuwa nacheza kama mtoto fulani msumbufu. Series ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo pale ndo movement zilianza. Kwa hiyo nimefanya filamu ambayo imechukua filamu bora ya mwaka kwa mwaka 2014, inaitwa Daladala, yuko Mzee Majuto, yuko Barafu Suleimani, yuko Mona Lisa humo ndani. Kwa hiyo nimefanya hizo. Baada hapo nikafanya filamu nyingi nyingi sana kama Sister Mary ya RJ ile na nani na Johari. Kwa from there ndo nikawa nama, lakini nikasema sasa hivi sasa nataka niandae mimi mwenyewe kazi zangu. Kwa baadaye nikaanza kuandaa kazi zangu mdogo mdogo mpaka hadi ambapo nilipofika.
Je, labda wewe kuna filamu ama tamthilia ambazo ulikuwa unaziona umezishuhudia ambazo kwa wewe unasema kwamba hizi ni yani umezikubali, tuseme kwa lugha rahisi?
Filamu ambazo naziona ni nyingi sana. Watu wanafanya kazi nzuri sasa hivi. Sasa hivi watu wanafanya kazi nzuri sana, wanapambana sana, unajua. Haijalishi mtu ana budget ama hana, lakini kazi ambazo anazotoa unaona kabisa huyu kakosa budget, lakini uwezo wake ni mkubwa sana. Kama atawekezewa budget itakuwa ni atafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nikitazama naona watu wanafanya vizuri sana. Siwezi kutaja movie gani na movie gani, lakini kuna movie nyingi sana ambazo ni nzuri. Tume advance kwa kifupi, yani wabongo sasa hivi. Si tofauti na miaka ile.
Kwa ukiangalia unaweza ukasema kwamba industry ya tamthilia kwa Bongo kuna namna moja imeadvance kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na je, labda wewe unaiona wapi na unaona kama unaweza ukachangia kitu gani katika industry ya Bongo kwa ajili ya kuifikisha mbali?
Ila si advance kwa sababu kipindi kile wakati tunashoot tamthilia kipindi kile tunashoot kiugumu sana. Yaani kwanza isee mtu kwanza afu hata umiliki mtu kumiliki kamera ilikuwa ni shida sana. Yaani mimi kamera zinamilikiwa na makampuni yani. Yaani mtu binafsi hawezi kumiliki kamera kwanza. Yaani kwa hiyo mpaka sasa hivi yani kila mtu sasa hivi ana kamera hata kama sio kubwa kihivyo. Lakini basi at least ipo, ana uwezo wa kuwa na ka production kake mwenyewe.
Lakini at least
Kwa hiyo hivyo kwa kipindi kile kufanya production yenyewe, yani kuita ile production kuwa production kwanza isee, yani mahela kibao ndo anakutoka pale.
akaendesha production,
Kwa hiyo kulikuwa kuna hicho kitu. Kwa sasa hivi kume advance, watu wanapata pesa YouTube, watu wanapata pesa sijui katika TV station na sehemu tofauti tofauti. Na unaweza kuona pia tume advance sasa hivi watu wanatazama filamu zetu kupitia Netflix. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho yeah.
tumeadvance. Swali linaweza kusema labda wewe unavyoona ni vitu gani ama vigezo gani ambavyo vinamfanya mtu anaweza akawa ni msanii ama mwigizaji mkubwa kwa Tanzania?
Kipaji cha kwanza, cha pili ni nidhamu yake, cha tatu uvumilivu.
Ndio. Ndio.
Nadhani ni hivyo. Yaani kipaji cha kwanza, cha pili lazima awe na nidhamu, kwa sababu unapokuwa na kipaji, kipaji ni baraka Mwenyezi Mungu amekubariki. Sio kila mtu anaweza akampa. Ukishajitambua una kipaji, kinachofuata ni nidhamu yako kwenye kukitumia kile kipaji. Kwenye nidhamu kuna vitu viwili, kukiheshimu kwanza kipaji chako, cha pili sasa kuheshimu watu ambao wanaweza kukushika mkono, kwa sababu unaweza kuwa na kipaji Kama haujapata mtu wa kukupushi, kipaji chako utaoza nacho, utazeeka nacho, afu mwisho wa siku utabaki na historia. Kuna watu wengi ambao walikuwa na vipaji sana, lakini wamezeeka na vipaji vyao na wameshindwa kuvitumia, mwisho wa siku wanabaki wanaonyesha vidole, ah, jamaa alikuwa anaimba sana, ah, jamaa alikuwa anaigiza sana, lakini hawajatumia, hawajanufaika na vipaji vyao. Kwa hiyo nidhamu ndio inasaidia kipaji kukipush. Lakini cha tatu ni uvumilivu. Unaweza ukawa una nidhamu, una kipaji, lakini kama huna uvumilivu, umekuja sijui AFM umesubirishwa lisali moja unanuna, ah, mambo gani sasa haya, unaondoka zako. Umeelewa vizuri eh? Kumbe hiyo ni uvumilivu kwamba bwana, nimefika pale.
Ndio.
Sometimes watu na mambo yao na vitu kama hizo, au anakupima, umeona eh?
Wana mambo mengi, maandalizi mengi.
Au anakupima. Kwa hiyo sometimes sio kila kitu ni rahisi. Mimi nishasubirishwa sana nje ya milango ya maredio, nje ya milango ya ofisi kibao, nishasubirishwa. Nishazunguka sana katika ma audition ya ma interviews, sijui wapi wapi hivyo. Kwa hiyo ule ni uvumilivu, kipaji, nidhamu, kumheshimu kila mtu, hujui nani atakupush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Na ndio.
Kwa hiyo ukishakuwa na uvumilivu, of course mimi naamini sana, inawezekana kipaji changu ndio kimenifikisha hapa, lakini kitu ambacho nakipa 100% kilichonifikisha hapa kufika ni uvumilivu, kuheshimu, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa na uvumilivu, na ndio maana pia, kwa sababu ukikutana na changamoto usipokuwa na uvumilivu unakata tamaa unajua.
Kweli.
Umepigwa na changamoto kadhaa tu, una kipaji, una nidhamu, lakini uvumilivu huna.
Uvumilivu umekosa.
Unaona mambo gani bibi, hata nikauze karanga, maisha mengine yaendelee.
Yeah, hapo nimekupata. Labda tukasema labda kuna kitu ambacho labda ungependa kukiongezea kwenye kazi yako, kwa sababu tunasema kuna mashabiki wako, kuna ambao yani wanafuatilia kazi zako wanazipenda, na kuna wengine labda baada ya hii media tour, baada ya wengine kutazama na nini, watakuwa mashabiki zako. Labda ni kitu ambacho unaweza kusema kwamba lazima watakipata kutoka kwako.
Kikubwa tu kwamba kazi ya Kiraka ipo YouTube na watu wanaweza wakaenda kutazama kule kupitia KIMOKA Entertainment. Wakiandika KIMOKA Entertainment au KIMOKA Kiraka wataiona kazi pale wa kuanzia episode ya kwanza mpaka 13, lakini pia wataona series nyingine ambazo zilizopita kuanzia Jini Mahaba episode ya kwanza mpaka ya 17. Lakini pia kuna filamu nyingi nyingi, kuna Kisununu, sijui kuna Kazi Rahisi, Kisununu ambayo nimefanya na Mwogo Mchungu na nyingine nyingi, hii Kiraka ambayo nimefanya na Chumvi Nyingi na genge yake. Kwa hiyo kuna kazi nyingi ambazo ziko pale, na natarajia pia baada ya hii kuna kazi nyingine ambayo atafanya na mtu mwingine mkubwa sana. Kwa hiyo hawezi kuziona hizi zote hizi bila kwenda pale kusubscribe, wakatazama, then wakaangalia, wakafuatilia burudani. So mimi nafanyaga sio tu nampa mtu movie atazame, ila nampa mtu atazame burudani. Burudani kivipi? Kwa sababu mumo ndani atasikitika, atafurahi, atahuzunika, kwa sababu ukiangalia
Sasa unawaahidi na mashabiki zako kusikitika tena.
yani kusikitika kwa maana kwamba sometimes hata kusikitika pia ni test. Ndio maana tunaangalia movie za kutisha. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ndio maana tunaangalia movie za kutisha. Kuna watu wanaenda cinema kwa ajili ya kutazama movie za kutisha tu basi. Umeona? Pia ni ladha kwamba mimi mwenyewe binafsi mimi ni mpenzi wa movie za kutisha. Umeona? Kwa kila mtu anakuwa anapenda kitu chake kwamba let's say movie za kuhuzunisha zile mtu anapenda.
Ndio.
Kwa hiyo mule humo ndani kuna vitu vingi, kwanza kuna kutisha nini nini. Of course Kiraka ni story ambayo inagusa maisha tofauti tofauti, maisha ya halisi kabisa ya Mtanzania ambao anaishi. Unajua mimi uzito ashiki, nampeleka hospitali na uwezo wa kushika ujauzito anaambiwa, lakini yeye kushika ujauzito ashiki. Tukaanza kufunga safari arudi, turudi kijijini kwao.
Kijijini.
Umeona? Wakati mimi kwao sijawahi kufika, tumeenda kijijini, kumbe inaonekana kwamba yule msichana alikimbia kijijini kwao kwa sababu alitaka afanywe kiraka. Kivipi kiraka? Kwa sababu kiraka humo ilipozungumziwa ni mbadala wa bibi yake alikuwa ni mshirikina na mama yake. Bibi yake sasa alifariki, kwa hiyo ikabidi awe mbadala wa bibi yake, alithi mikoba ya uchawi.
Kurithishwa mikoba.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kurithi mikoba. Kwa hiyo sasa yeye hicho ndio kilichomfanya akimbie. Umeona? Kaja mjini, kwa hiyo ndo alipokuja mjini yule mama alimfunga. Kwa hiyo wakati narudi sasa mimi ndo mama akasema mmekuja wenyewe.
Mmekuja wenyewe sasa.
Kwa hiyo mmeingia sasa kipengele, tukashindwa kuondoka. Tunaondokaje ondokaje? Kila tukiondoka tunarudi na tunajikuta pale pale. Katika hicho kijiji ni kwamba watu wako tofauti tofauti, unamkuta mtu kavaa vibaya vibaya, kwanza kuongea kwao.
Usimalize huo, ndio maana naona ushaanza kuelezea mambo mengine mengi. Mtu mwingine anaweza kapata story nzima hapa hapa akasema nishaimaliza, kwa hiyo nisiende tena kuiangalia.
Najaribu.
Kikubwa tu I follow kwenda kusubscribe Kiraka.
Subscribe KIMOKA Entertainment kule YouTube. Lakini pia wakisha subscribe pale kuna kazi nyingine kibao wanaweza wakatazama pale, wakaandika KIMOKA Kiraka, wanaweza inakuja moja kwa moja.
Wakiandika KIMOKA Entertainment sawa, entertainment labda inaweza kama mtu ikamsumbua kuandika refu, mtu akaandika KIMOKA kiraka inakuwa short, inakuja tu pale ukatazama kazi tofauti tofauti.
Ehe. Inakuja moja kwa moja. Ni nasema labda wewe unaweza kuwa ni influence kwa vijana wengine ambao kwa mtaani wanatamani kuingia kwenye siasa. Unaweza kama kwa lugha rahisi ya mtaani nasema ni role model. Je, labda kwa wewe ungependa kuwapa neno gani watu ambao wanamtazama KIMOKA kama icon ya wao kuwashawishi kuingia katika tasnia ya uigizaji?
Cha kwanza, sio rahisi kwenye game yoyote ku maintain. Mimi na almost miaka 15 sasa kwenye game. Na cha kwanza ni uvumilivu. Mimi naheshimu sana uvumilivu. Yaani mbali na wewe kuwa na vitu vingine tunataka mbali nimezungumza hapa, mimi kwanza kilichonifikisha hapa ni uvumilivu. Mbali na kipaji, mbali na nidhamu yangu. Kwa hiyo cha kwanza, wakati wanakuja kwenye game wakiwa na vipaji vyao, waamini zaidi kwenye uvumilivu.
Ndio.
Kwa hiyo ile mikiki ambayo wanakutana nao kwenye game ndio iwafanye wao iwe sehemu ya maisha yao kwamba kutengeneza, kufanya vizuri zaidi.
Kuwa na uvumilivu. Kwa kama ni mimi nahitaji kuingia katika tasnia, kikubwa tu niwe na uvumilivu. Changamoto ninazokutana nazo na hivyo.
Kwa kuinvest muda, kwa sababu uvumilivu pia inaendana na kuinvest muda. Mtu kaja leo, kesho nakwambia sasa mimi nataka nilipwe hapa. Umeelewa vizuri? Wakati kwenye sehemu yoyote ukienda, kwanza lazima watu waone talent yako.
Ndio.
Hakuna kampuni ambayo inakuajiri moja kwa moja umetoka kujulikana, ujue hata kuigiza, hujajua engo, hujajua ni chochote, moja kwa moja ukaja.
Alafu moja kwa moja watu wanakuamini.
Wanakuamini. Kwanza kupata nafasi yenyewe ni kipengele. Kwa hiyo lazima kwanza uinvest muda wako kukaa nyuma mtu. Hata mimi mwenyewe nimekaa nyuma za watu, nimefanya kazi kibao, si nini nini, umeona eh? Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe kwanza uinvest muda.
Ndio.
Mwaka, miaka miwili hivyo, kutokana na talent yako. Kama talent yako iko vizuri, ndani ya miezi 6 mingapi mtu anakuamini, anakupa nafasi, unafanya vizuri. Kwa hiyo investment ya muda sio mpaka pesa tu peke yake, muda.
Swali la tunasema unatumia labda mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuinfluence kazi zako. Ina positive tunasema reaction ama inaonyesha matokeo chanya katika kazi zako kwa namna moja ama nyingine.
Matukio?
Mitandao ya kijamii inasema kwamba unaitumia mitandao ya kijamii kama kwa ajili ya kushawishi ama kuongeza nini kwenye kazi zako, kuongezea idadi ya tuseme ya viewers, kuongezea kwa ajili ya kukuza kazi zako. Kwa namna moja ama nyingine labda inaweza kuwa inakuongezea kitu labda mitandao.
Sana mitandao ya kijamii ina support sana, kwa sababu hata hiyo YouTube yenyewe ni mtandao wa kijamii.
Ndio.
Una support na ndio unafanya unaingiza income kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi mtandao wa kijamii ndio sababu ya mimi kutengeneza kazi. Umeona, mimi sitengenezi kazi kwa ajili ya kusema sasa nipeleke TV. TV ni extra. Unajua kwa sasa hivi TV ni extra, sio kama ndio soko namba moja.
Sawa.
Umeona? Soko la kwanza sasa hivi ni YouTube, ambapo utapeleka kule, namba zitasogea, mambo yataenda. Uende kumlilia Mwindi, uende kumlilia sijui nani, umuombe sijui fanyaje, uwe nje ya mageti ya watu.
Yeah.
Kwa hiyo wewe mwenyewe tu hapo na nani na wazungu hapo, marobot umemaliza zako, dude linatembea.
Dude inasonga.
Kwa hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo cha kwanza mimi naheshimu sana mitandao ya kijamii. Ndio maana unaweza kuona hata jinsi ambavyo mimi nimekuwa nikiishi hivi ya kwa kuheshimu mitandao ya kijamii almost sijui tangu 2012 niliacha kuposti vitu vya kijinga. Maisha personal yale.
Yeah.
Umeona? Yaani lifestyle ile personal ambapo kwamba yani familia sijui no, umeona?
Yeah, labda umetoka nini si unajua.
Mimi ni kazi tu. Ndio maana tu hivi wewe una demu, una nini? Wengine wanaweza kuwa wanauliza, una demu? Sio ishi hivyo, ni kwamba yani kwamba mtu hajawahi kuona mimi nimepost sijui huyu mchumba, sijui kupost sijui nini na nini. No.
Tunasema kwa lugha ya kirahisi kwamba ni msanii lakini hauishi yale maisha ya kisanii. Kwamba wewe mtandao wa kijamii kuposti maisha labda umetoka viwanja, kuposti demu na nini, wewe
Sana mpaka mtu anaomba, lakini unaweza kupost labda Instagram kwamba wewe sijui na sikutaki tena. Sasa hivyo ni vitu ambavyo kiukweli mimi binafsi waga nimeachwa naumia mwenyewe yani.
unakomaa ndani, ukitoka mwingine.
Na komanda ni kwa ndani. Nimeacha mwenyewe, unajua zetu sijuani tusijuane, hakuna masuala sijui vijembe Instagram, sijui Facebook, sijui kimela kimela, mambo haya hakuna.
Ehe.
Mimi ukiona nimepost unajua kazi zangu, nipo kwenye interview ya AFM, niko sijui kwenye nini, umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Niko location hivyo tunaua. Lakini sio kusema sasa dai bwana shemeji yenu kaniacha na post nalia, no.
Vilio vingi na nini ya maneno unajaza, unasema unajaza ukurasa pale kwamba ese umeacha kwa hizo mambo.
Unaanza sasa.
Tunasema neno la kumalizia ndugu na KIMOKA kwa ambao labda walikuwa hawakufahamu na nini, kwa ujumla unaweza kwamba unawaachia neno gani?
Kwa kifupi bwana, kazi yangu hii hapo ya Kiraka, na wanaweza kaenda YouTube kule, na wakumbusha tena, wanaweza kaenda YouTube kwenda kuitazama, na ni moja kati ya kazi kubwa sana kwangu mimi binafsi. Ni miongoni mwa kazi kubwa sana, na hii very soon itaanza kurushwa TV moja wapo. Kwa hiyo watu kabla ya kuanza kuruka TV wao wameshaitazama kule episode zote hizo, watakapofika then tutaendelea na msimu wa pili, kwa sababu hii ni nataka nifanye kama isidingo yani. Yani iwe inaingia na kutoka mpaka niote mvi, ehe.
Hiyo na mwendelezo.
Kwa sababu mimi zangu zote, kwa sababu nikiangalia story zangu zote zinanihitaji. Tangu Jini Mahaba mpaka hii Kiraka. So naona story zote zinanihitaji, bado zina matukio mengi sana ambayo nikaiendeleza hata miaka 15 mbele, afu na bado siishe. So bado visa vingi sana vipo. Kwa hiyo mimi binafsi hii nataka naichukulia kama ni isidingo ya Bongo. Kwa hiyo itaendelea na kuendelea, ila msimu utaenda muda fulani itastop, itaenda kazi nyingine, baada hapo itarudi tena msimu wa pili, msimu wa tatu na kuendelea. Kwa hiyo
Kiufupi unawaahidi wa mashabiki zako kwamba mema yanakuja, wakae kwa kutulia.
sure, mazuri mengi yanakuja. Kikubwa zaidi waitazame kazi, wakishaifuatilia tayari wa subscribe, then vitu vingine vyote vitanani nitakuwa naweka hapo. KIMOKA Entertainment kupitia YouTube, Instagram natumia Kimoka underscore multi talented, na kule Facebook pia Kimoka multi talented. Kwa comment zaidi, like say mtu anataka kujoin kwenye timu, yani connection namna moja ama nyingine.
KIMOKA, shukrani sana. Shukrani kwa wakati wako na nafurahi pia kukupata. I say hii ilikuwa ni A Digital, na ulikuwa na mimi Emmanuel Mipawa. Ukienda mitandao ya kijamii unaweza ukanitafuta kwa jina la legendary_553. Shukrani sana.